Mwambie jirani yako Yesu ni mzuri. Kasemaje? Kakwambia hivyo hivyo eh? Yeah. Nafikiri nitaona projector. Kwa jina naitwa Shemeji. Hilo ni jina langu kwanza. Wengine walikuwa wanashangaa. Sasa huyu mtu ni shemeji yake na mchungaji au vipi? Hapana, hilo ni jina langu. Na sina mpango wa kulibadilisha kwa kweli. Mama yangu alikuwa ananiita Parsinda. Nilipoenda shuleni wakalitafsiri wakaweka Kiswahili shemeji, ikabaki hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Yaani ninatokea Dar es Salaam mimi na mke wangu. Kwanza anawasalimia sana. Imekuwa vigumu kuniachia, lakini Reverend aliponipigia simu akasema isee, kimbia tu, maana tumepata mtoto juzi tu. Kwa hiyo mimi ni baba mchanga au ni baba mwenye mtoto mchanga. Kwa hiyo sasa hivi tuna watoto wawili, tuangalia kama tuongeze mwingine, labda tutasoma ramani. Yeah, ninamtumikia Mungu chini ya huduma ya Global Family Gatherings ambao tunakutana pale Mbezi katika jiji la Dar es Salaam. Mwenyeji wa Arusha, kwa Kimasai najua kuongea. Na niseme tu kabla sijaanza kufundisha, nashukuru kwa mara yangu ya kwanza kabisa kufika hapa. Asante sana mchungaji, asante idara ya vijana na watu wote ambao wako tayari kujifunza neno pamoja na mimi. Bwana asifiwe. Kwa siku hizi zote tutakuwa tunajifunza neno la Mungu, si ndio eh? Si ndio semina neno la Mungu? Wangapi wanajua maana ya semina? Nyosha mkono nione kama unaelewa maana ya semina. Okay, wangapi wanajua hatuko mkutano wa nje, tuko kwenye semina? Si unaelewa eh? Okay, wangapi wana sehemu ya kuandika? Najua hapa ni magenius wengi, lakini cha kwanza ni vizuri ukawa na sehemu ya kuandika. Kwa nini? Kwa sababu kama ni semina, ni vizuri ujue kwamba kwenye semina unafundishwa kufafanua mambo ambayo pengine ulikuwa hujui, au pengine unajua kwa kiasi fulani, au pengine unarudia kuambiwa kile ambacho hukuwahi uliwahi kusikia. Kwa hiyo unaenda kujengwa mpaka unakuwa imara kwenye eneo fulani. Mwisho wa semina tunakuwa na majibu ya maswali mengi tulionayo. Kwa hiyo nategemea pia kwenye semina hii watu aniulize maswali. Kwa hiyo ni vizuri labda Jumamosi naweza tukaangalia kama tutapata muda nipokee maswali, hata kama watu wataandika, ili kabla sijaondoka nisije kama nimeacha maswali kwenye kichwa chako. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni nini? Ni semina. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako karibu kwenye semina. Yes, kama unauliza tutajifunza juu ya kitu gani, tutajifunza juu ya nguvu katika upendo. Nguvu katika upendo. Kwa hiyo kama unaandika kichwa cha habari, tuangalie juu ya swala la upendo. Nimepewa uhuru, this means naweza nikashuka chini. So, baba alisema sometime ukiwa mbali na watu kuna namna fulani unajisikia unatamani hata kama mic inafika unatamani wewe mwenyewe karibu. Kama utaandika subtitle, andika namna upendo wa Mungu unavyoweza kubadilisha maisha ya mtu. Nguvu katika upendo, namna upendo wa Mungu unavyoweza kubadilisha maisha ya mtu. Labda niseme mambo kadhaa kabla sijaanza kwenda ndani. Kila mtu anatamani kuwepo na amani, kuwepo na maelewano duniani. Pengine tunaomba kwa ajili ya amani kati ya mtu na mtu, tuomba amani katika familia, ndoa ziwe imara, watu waishi kwa pamoja kwa upendo kama ambavyo maandiko yanafundisha mara nyingi. Lakini basically kama eneo la upendo haliko sawa, eneo la upendo haliko sawa kwa namna yoyote, haya mambo yanakuwa ni magumu sana kufanyika. Bwana asifiwe. Actually, kama kuna watu wanajitahidi kuwa na amani na hana upendo, ujue ni unafiki. Kwa sababu upendo ni natural. Upendo ukiwepo ni rahisi zaidi kuepuka hata idadi ya kesi ambazo zitakuja labda kwa mchungaji kutoka kwenye labda kwenye ndoa au watu ambao wafanyabiashara zinapungua. Kwa nini zinapungua? Kwa sababu ufunuo juu ya upendo unafanya kazi katikati ya watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndo maana Yohana anaandika habari za Mungu na kumuita, anasema Mungu ni upendo. Hii ina maana upendo ambao Yohana aliuandika unatokana na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa kushindwa kufahamu kile ambacho Mungu anakifanya au amekifanya Itasababisha tusiweze kudhihirisha upendo wake. Bwana asifiwe. Kwa upendo sio kitu ambacho kinaokotwa barabarani. Kuna sehemu ambayo sisi tuna kisima ambacho tunaweza tukapatia upendo. Mkristo sio mtu ambaye ana struggle kupata upendo. Mkristo anatakiwa kufunuliwa upendo aliopokea ndani ya Mungu. Akikosa kujua huu upendo, akikosa kufahamu kila ambacho Mungu amekifanya, hana cha kuachilia. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye Warumi 5:5 Paulo anaandika kwa Warumi, anawaambia tumaini, maana tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa Roho tuliyepewa sisi. Kwa lugha rahisi, kabla sijafikiria kutoa upendo, lazima nijue kisima kilivyo. Unanielewa mpaka hapo? Kabla sijafikiria kutoa, lazima nijue nachota wapi. Kwa tukitaka kujua upendo, lazima tujue tulichokipokea. Tukijua tulichokipokea, ni rahisi sisi kuachilia. We become naturally lovers. Bwana asifiwe. Sasa mwaka 2016 nilianza kusoma, rafiki yangu Fred atakuwa anajua kwa sababu anafuatilia. Nilianza kusoma Biblia nikiwa na focus kufahamu upendo alio nao Mungu kwetu ni wa kiasi gani. Nikawa natafuta sana kujua. Nikawa nasoma, yani unasoma kabisa kwa focus ya kujua hivi kweli ni Mungu ananipenda mimi? Na kama ananipenda, ananipendaje? Actually, Mungu hana haja ya kusema I love you ujue kwamba anakupenda. Kwa sababu Mungu ameshafanya I love you. Lakini unaweza kama Mungu ameshafanya I love you na bado unasema uko chumbani unaomba Mungu niambie kama unanipenda. Hatu kwa sababu umetoka kupigwa kibuti unawaza ngoja nicheki kama kweli Mungu ananipenda au hanipendi. Kwa hiyo unauliza, unataka kusikia kasauti kanapiga, mwanangu ninakupenda. Sema yeah, now I know. Lakini maandiko yapo ili atuonyeshe ni kiasi gani Mungu anatupenda. Tukijua ni kiasi gani Mungu anatupenda, ule upendo unatosha kubadilisha maisha ya mtu kabla hajaanza kumpa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kwa nguvu ya kubadilisha watu actually ni upendo wa Mungu. If you are looking for transforming power, know the love of God. Bwana asifiwe. Kwa mimi kaanza kutafuta kuanzia Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Upendo wa Mungu umedhihirishwaje? Actually mke wangu anashuhudia kwamba nilipoanza kutulia kujifunza upendo wa Mungu, mimi mwenyewe nimebadilika, lakini siku note. Ananiambia mshikaji, umekuaje siku hizi? Tunakutana na watu, anajua sehemu zingine anakuwaga aggressive. Tunapishana na mtu anaendesha gari vibaya, anatoa matusi, alafu natabasamu, anauliza, no, umekuaje? There must be something iliyotokea kwako. Bahati nzuri sijaja naye leo. Labda angeshuhudia mpaka hilo maana yake amejifunza kwa muda mrefu. Akaona no, lazima kuna kitu huyu mtu kimembadilisha. Sasa ndio maana nakazana kufundisha habari za upendo wa Mungu. Kuna kitu kimetokea ndani yako. Tulipoona mwanzoni nilikuwa ni mtu ambaye naweza nikamind tu. Hey, mind, tunaanza kubishana kila mmoja anapanda. Alafu baadaye anaweza akaongea akaenda juu, alafu nikaseto. Akiongea chini, alafu nikaseto. Mbona umekuwa neutral? Yaani mshikaji umerelax all the time. Nini kimekutokea? Umesahau nilikuwa najifunza upendo wa Baba. Kadri ninavyojua upendo wa Mungu, ndipo mwenyewe ninapojishtukia. Mimi ni nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tutapita kwenye wiki hii yote tukiangalia kwa uchambuzi wa maandiko, sio kwa hisia. Uchambuzi wa maandiko, ufunuo wa upendo wa Mungu. Unajua, natumia neno ufunuo kwa sababu inawezekana umesikia habari za upendo wa Mungu lakini huna personal revelation. Unaweza kuwa unajua tu Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Unajua kwa kusema kwa haraka, lakini huna revelation. Bwana asifiwe. Na nimeomba ya kwamba Roho Mtakatifu atakuwa anakufunulia hiki tunachokisema leo. Bwana asifiwe. Atakuwa anakujenga kwa namna ambayo hata wewe mwenyewe ukianza kukaa na Biblia yako utaanza kuelewa. Na sio tu kuelewa. Naomba tuende kwenye slide inayofuata.
Slide mbili zoko mbele. Sio tu kuelewa. Ninataka nikiondoka hapa uanze kuona practicals. Asante kwa ajili ya hiyo slide. Uanze kuona practicals mwenyewe jinsi ambapo pendo la Mungu linaweza kubadilisha. Kwa mwisho wa semina hii, malengo yangu sio mengi, ni machache tu. Kwanza nataka ufahamu upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini pili, nataka uweze mwenyewe kuupokea kama hujawahi kupokea. Na kama ukipokea sio vibaya ukapokea tena. Lakini la tatu, nataka uweze kutembea katika upendo wa Mungu. Je, mimi mwenyewe naweza nikatembea katika upendo wa Mungu watu wakajua mimi na upendo wa Mungu? Au mimi mwenyewe nikajua yes, I have the love of God. Bwana, lengo la mwisho tutaangalia namna ya kukua katika upendo wa Mungu. Paulo anaandika kwenye waraka wake kwa Efeso mlango wa 3. Kabla hatujaenda kwenye ule mstari wetu pendwa. Najua mlango wa 3 mstari wetu pendwa ni nini? Rafiki yangu atakuwa anajua. 20 pale. Mnaufahamu eh? Waefeso 3:20 nasemaje? Basi, yani nikisema basi mnaendelea. Hamtaingia na lori. Basi atukuzwe. Ehe. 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 Tuyawazayo. Alafu kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani. Okay, soma mistari ya juu. Anasema nampigia Baba magoti. Naomba mmoja awe ashika mic anisaidie kusoma baadhi ya mistari ambayo sijaweka kwenye slide. Bwana asifiwe. Soma kuanzia mstari wa 14. Waefeso 3 mstari wa 14. Waefeso 3:14.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti.
Haya, kwa hiyo tunachosoma hapa ni maombi ya Paulo, si ndio eh?
Yes.
Anasema kwa hiyo nampigia Baba magoti ni sawa na kusema kwa hiyo naomba kwa Baba. Sawa?
Kwa hiyo nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa.
Ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni unaitwa. Ni sawa na kusema baba yetu aliye mbinguni. Kwa hiyo anazungumza habari za maombi kwa Baba, sawa?
Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Angalia kwanza. Anazungumza habari ya kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho katika utu wa ndani. Sawa? Kwa kila mtu tunajua kwamba tunachokitoa nje lazima kiwe kinatoka ndani. Kwa anazungumza ya kwamba atakiwa tufanywe imara kutokea ndani kwanza, si ndio? Mbele yake anasemaje?
Kristo akae mioyoni mwenu.
Kristo akae mioyoni mwenu. Okay, anasema mwe na Kristo au anasema mko moyoni mwenu, lakini anazungumza namna ya kukaa. Halo. Kwa hiyo kuna namna ya Kristo kukaa ndani ya mtu, si ndio? Kristo akae mioyoni mwenu.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Mkiwa na shina na msingi katika upendo. Endelea mbele.
Ili mpate kufahamu.
Sasa kwa nini anazungumza upendo? Anazungumza sababu, lengo la kuwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu. Mpate kufahamu. Nataka ufikirie ile neno mpate kufahamu. Mpate kufahamu ni swala la training. Ufahamu kutoka hewani lazima ufundishwe, si ndio eh? Ili mpate kufahamu.
Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote.
Sawa.
Jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. Mstari wa 19, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi.
Angalia anachosema. Dimension. Unaona alivyokuwa anahitaja? Actually ni sawa na mtu this thing is too much. Anasema this is all around. Kwa sababu anazungumzia kina, alafu anazungumza kimo, alafu anazungumza urefu, alafu anazungumza upana wa nini?
Wa upendo. Kwa nini anataka watu wafahamu namna hiyo upendo wa Kristo? There must be some ambayo inazaliwa hapo, si ndio? Kama hakuna, asingesisitiza ya kwamba lazima tufahamu sana. Lazima tufahamu kimo chake, kina chake, upana wake. Anamaliziaje mstari wa 19?
Na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi.
Angalia, anasema upitao ufahamu. Nikwambie hivi, upendo wa Kristo unaweza kubadilisha unnoticeably.
Wow.
Nasema tena. Upendo wa Mungu sikiliza, the more you know it, the more you know what you have in your heart, the more you do it unnoticeably. Wewe nitafsiri Kiswahili. Kadri unavyofahamu upendo wa Mungu ulio katika Kristo ambao umepokea, unajua uko ndani yako, what happens ni kwamba even hata akili yako isipo accept, you start living it. Kwa sababu revelation ni zaidi ya kuwa nayo katika akili. Hello. Ndio maana neno lilikuwa kwenye kufahamu pale kwenye Kigiriki hajatumia neno gnosis, ametumia epignosis. Sasa ukisema Kigiriki haina maana upako umeongezeka sana. Kwa hiyo just relax, nitakutafsiria. Epignosis maana yake ni zaidi ya kufahamu. Okay, wangapi wanajua mimi mwanaume? Wote hapo mna gnosis juu ya wanaume wangu. Mke wangu peke yake ndio mwenye epignosis. Nitaelezea. Mke wangu akisikia leo, kwa mfano mimi nikaondoka kesho kasikia yule jamaa alikuwa anaitwa shemeji ana mimba. Ni rahisi wewe kuamini. Unajua kwa nini? Kwa sababu umeangalia tu suruali, umesikia na sauti, lakini mwanamke anaweza kuwa na bezi pia, si ndio? Mwanaume pia, mwanamke pia anaweza akavaa suruali kama ya kwangu, si ndio? Akavaa na shati kama yangu, si ndio? Alafu unaweza ukaamini ukiambiwa ameshika mimba, ila sio Neema. Kwa sababu Neema ana exact knowledge, ana precise understanding, ana uhakika huyu ni kidume. Umeelewa anachomaanisha? Kwa hiyo ni kufika sehemu ambapo doubt haina mlango.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Kwa hata upendo wa Mungu anatakiwa tufike sehemu ambapo doubt haina mlango. Una uhakika kwamba unajua na unajua ya kuwa unajua.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa namna ambayo italeta matokeo yaliyoko hapa mbele. Ndio maana nikasema hivi, ili mtu aweze kubadilishwa lazima apokee wingi wa huu upendo ili aimarishwe kutoka ndani. Alafu angalia anachosema hapo mbele yake kwenye mstari wa 19.
Na kujua upendo wake Kristo upitao fahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kukamilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Angalia, hicho ndicho tunachokitafuta, mpate kukamilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Bwana asifiwe. Tunaelewa anachokisema hapo eh? Maana yake watu wakiona baba yako, mtu akisema hivi, I say kama alivyo baba yake ndivyo alivyo. Watu wakikuona wewe wasema hakika huyu ana Mungu ndani yake. Ametoa wapi? Kwa sababu yeye amekamilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Maana yake wewe tabia yako na ya Mungu hazitofautiani kwa sababu unao upendo kama alionao wewe yeye. Bwana asifiwe. Yaani inafika level huhitaji kuwa manipulated kutoa sadaka, kutishiwa kwamba usipotoa utaenda jehanamu au mambo yako hayataenda vizuri. You are too much for that. Imefika sehemu ambayo unajua nawezaje kuishi kwa ajili ya nafsi yangu mwenyewe wakati nimejaa upendo namna hii? I give.
Amen. Amen.
Hiyo ni level ambayo imefika ambapo hata wakisahau kutaja michango, wewe you are always a giver. Bwana asifiwe. Hata kama watumia wanakuchukia, but you are always a lover. Kwa nini? Kwa sababu utimilifu wa Mungu unadhihirishwa pale mtu anapoufahamu upendo wa Mungu kwa dimension zake.
Amen. Amen.
Na lengo la semina hii sio kukuacha ukiwa huna uhakika kama Mungu anakupenda au hakupendi. Lengo la semina hii ni kwamba tukitoka hapa tunajua God is love. Na tukitoka tunajua Mungu ni upendo, sio kwa ajili ya kuentertain akili zetu, kwa ajili ya kumanifest. Hello. Mwambie mwenzako unaipata hiyo.
Sasa umemwangalia umemwambia sina uhakika kama nakupenda. Mwambie umeipata hiyo. Bwana asifiwe. Kwa nitapita taratibu kwenye maandiko kukujengea namna ambapo itakaa kwenye moyo wako. Kwa baba, mimi nimekuja kupunguza chaos kanisani. Nimekuja kupunguza chaos mtaani. Nimekuja kupunguza chaos makazini. Actually kuondoa. Bwana asifiwe. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa lazima tufahamu kitu ambacho Mungu anakifanya ndani yetu. Sasa mimi nitapita, twende mbele. Sasa mimi nitapita kwenye baadhi ya maandiko kukuonyesha jinsi Mungu alivyotupenda ili wewe ujue amefanya nini ndani yako. Ili ujue kiwango cha upendo uliopokea siku ile uliposema yes Lord. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa tunaenda taratibu tu. Kwa tuangalie mpango wa Mungu wa upendo ulikuwa unafanyaje kazi. Tuangalie Yohana 3. Tutasoma mistari mingi leo. Sasa ili nipate shida inabidi rafiki yangu aendelee kusoma ili nisiwe nageuka huko nyuma. Sawa eh? Sasa wakati tunasoma naomba tu niseme Yesu alikuwa anaongea Yohana 3. Huwa mara nyingi tunaposoma Yohana 3 huwa tunajuaga mstari wa 16. Lakini mstari wa 16 ni kama vile mtu alikuwa anafanya conclusion. Bwana asifiwe. Lakini vizuri tukajua alikuwa ana flow vipi. Hawezi kuwa unasahisha paper mtu amefanya conclusion lakini hujui kwenye main board kaeka nini. Si ndio eh? Ameintroduce nini? Sasa haya ni mazungumzo kati ya Yesu na mwalimu wa sheria. Ni mtaalamu wa Torati. Ni mtu aliyekuwa anasoma Mwanzo mpaka Malaki. Kumbuka Mathayo haikuwepo, Yohana haikuwepo. Kwa Yesu hakuwa anasoma Yohana, si ndio? Yesu hakuwa anasoma Mathayo, si ndio? Hivi naweza mimi nikawa nasoma kitabu cha maisha yangu in memory of Shemeji Melayeki, alafu mimi ndo naisoma sasa? No, lazima iandikwe wakati sipo na itaandikwa mpaka jinsi nilivyokufa, si ndio eh? Tumeelewana mpaka hapo? Hiyo rahisi kuelewa eh? Kwa hiyo ukisikia mwalimu wa sheria unajua unazungumza mtu gani? Mtu aliyekuwa anasoma Mwanzo mpaka Malaki. Tumeelewana mpaka hapo? Ndio maana hata ukisikia Yesu anataja neno maandiko usishtuke, hataji Mathayo mpaka Ufunuo. Yesu hakuwa na Mathayo mpaka Ufunuo. Actually yeye ndio kisababishi. Kwa kama umesikia Yesu ameingia amechukua maandiko akasoma, ujue anasoma either Mwanzo au Kutoka au Kumbukumbu la Torati ama Zaburi au Isaya. Alikuwa anaitwa chuo cha Nabii Isaya ama Malaki. Sawa eh? Kwa hiyo tukisema mwalimu wa sheria maana yake alikuwa anasoma vitabu hivyo. Baba, tunapiga theolojia kidogo hapo. Mimi napendaga watu wakiona kanisa kama chuo cha theolojia. No problem. Ili mtu akisoka anasema I like my Bible, I understand it. Bwana asifiwe. Actually huo ni ushuhuda unaonibariki sana. Ni ushuhuda wenye nguvu sana. I know my Bible. Maana yake hata leo mchungaji asipokuwepo, anaweza akakaa nayo na akatoka fresh. Kwa hiyo ni background information nataka nikuonyeshe jinsi ambapo huyu ndugu ameenda kuuliza swali kwa Yesu. Sema no, huyu mtu mbona mimi nasoma hiki kitabu? Lakini huyu jamaa kuna namna anavyoisoma. Hii ina maana jinsi Yesu alivyosoma maandiko Mwanzo mpaka Malaki sivyo ambavyo Mafarisayo walikuwa wanasoma. La sivyo wasingemshangaa Yesu. Wasingemuuliza mbona unasema kwa ujasiri tofauti na kwa mamlaka ambayo sisi hata wenyewe tunashangaa. Bwana asifiwe. Sasa twende, naona tuanze kusoma taratibu alafu nitakuwa namzuia wakati anasoma. Yohana 3 mstari wa kwanza.
Yohana 3 mstari wa kwanza anasema basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Kwa alikuwa ni kiongozi. Alikuwa ni mtu anayefahamu dini vizuri, si ndio? Alikuwa ni mtu ambaye anaitwa ni mmoja wa Mafarisayo. Sawa?
Huyo alimjia usiku.
Asingeenda mchana. Kwa sababu ni kimbembe. Yesu alikuwa akubaliki na Mafarisayo. Kwa hiyo inabidi chip chop. Usiku unaingia unamwambia mtongea mambo inakuwaje? Lakini Yesu asemagi kwa sababu umekuja kificho sikufundishi. Amepiga lecture ya maana. Na hii lecture ndio tunataka kupiga kidogo, si ndio eh? Yeah, kwa sababu hii lecture ni muhimu. Hii lecture imemsaidia Nikodemo ujue.
Kwa naamini inamsaidia hata mtu mwingine, sio, si ndio? Ehe. Je, tunaweza kumsaidia mwalimu wa sheria? Twende hapo. Anasemaje?
Akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu na umetoka kwa Mungu.
Kwa hiyo anamuaccept, wewe pia ni rabi. Lakini angalia acceptance yake ilikuwa tofauti na watu wengine. Yeye anamuita rabi kwa sababu ya ishara na miujiza aliyokuwa anafanya. Kwa sababu wao wenyewe walikuwa hawezi kufanya. Ehe.
Anasema twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu.
Sawa.
Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Kwa hiyo yeye definition ya Mungu kuwa na mtu ni ishara na miujiza. Hiyo ni definition ya Kornelio, useme ya Nikodemo, useme ya Yesu. Sawa eh? Tuliza boli kwanza. Twende taratibu. Ehe, anasemaje mbele?
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Ngoja nikushangaze kitu. Kwa nini Yesu asinge brag juu ya ile miujiza aliyokuwa anaifanya? Anaelezea. Unajua Bwana, wewe utakuwa mtumishi wa Mungu tu na utakuwa umetoka juu. Yaani unavyofanya. Akasema okay, unajua ni kweli umetoka juu. Vipi, una mgonjwa hapo nyumbani? Fanya advertise nyingine. Nataka nikuonyesha kwamba sisi Bwana, sisi hizi ndo zama zetu. Nyie mlipiga sana na akina Gamalieli akina Nala, lakini nataka niwaonyeshe shule hapa. Shule yangu ni hii. Lete, lete, hamna mfu mtaani kwenu? Lakini Yesu alikuwa makini sana. Unajua Yesu hakuwahi kuchukiwa na Mafarisayo kwa sababu alikuwa anafanya miujiza. Issue tu afungue mdomo. Sorry. So the enemy is not against miracles. The message behind the miracles. Ukimaliza muujiza, unajua miujiza inaitwa signs. Unajua sign inaonyesha kuna kitu. Ndio maana sasa ingekuwa Yesu na enzi zetu ingekuwa ishi kweli. Yaani umetoka jana umetengeneza bakari, mikate. Buu! Samaki watatu, mikate wangapi? Wamejaa mpaka ya kusaza. Kesho watu wanakuja wanataka mikate, wanasema yeah. Yeah. Nigonge kama jana. Inakuwa Mikate na Samaki International Ministry. Yeah, maana nyomi zinakuja. Unajua watumishi tunapenda nyomi. Kwa hiyo sasa ukiona mikate imekubalika unasema hakika Bwana ameniita huduma ya mikate. Angalia Yesu alivyoacha njia. Akasema msitendee kazi chakula kisicho dumu, kinachoharibika. Alafu akageuza, kwa sababu lengo la sign ni kukupeleka ku preach the message. Lengo la muujiza. Ndio maana sikiliza ndugu yangu, naomba unisikilize vizuri. Sawa, muujiza umetokea, shangilia. Kabla hujasema huyo ni mtumishi wa Bwana, sikiza anachokiongea. Mbona sasa kama mioyo yenu imeinama? Kwa lugha rahisi nasema hivi, kabla hujapigia mstari kama mimi ni mtumishi wa Bwana, usiangalie muujiza, kilema akatembea. That's good, sema good.
Good.
Actually nataka watembee wote, si ndio eh? Fresh kama fresh ya shamba. Watembee vilema, viziwi nini, lakini it must be noted that baada ya hiyo huo muujiza ni sign. Unatupeleka kwa nani?
Come on now.
Sijui kama tunaelewana eh? Kwa muujiza lazima ukupeleke sehemu. Kwa sababu Yesu ndio maana anasema hivi, na ishara hizi zitaambatana nao waaminio kwa jina langu. Watafanya 1 2 3, ishara. Kwa ishara ni kama kibao. Si ndio? Kwa kibao lazima kionyeshe tuelekea wapi. Kwa ukimaliza muujiza anasema yes. Kabla sijasema glory to God, I listen to the message. Yeah. Mimi ndo apostle wa kizazi hiki. Ujumbe unaokuja ametembea. Yeah, niliwaambia nimeitwa na Bwana. Na niko vizuri kinoma.
Watu wanasema yes daddy. Uko vizuri sana. Oh baba, na magoti anapigwa hapo. Wewe ni mkali sana baba. After a miracle, what is the message? Ndio maana Yesu aliposifiwa miujiza akageukia ujumbe. Nenda kastadi mitume wote. Hivi unajua kwa nini nyaraka hazina miujiza? Paulo hakuwahi kuandika miujiza yote aliyotenda, hata mmoja. Aliyeandika ni Luka. Kwenye Matendo ya Mitume. Yes, aliyeandika Matendo ya Mitume ni nani? Luka. Soma Luka 1 kabla hujaingia Luka 13. Mara tunaposoma Biblia ni kama vile tuna haraka. Tunakimbia wapi? Tunataka kuanza katikati. Na tunataka tupate mafunuo pale pale katikati. Ya, unasoma akaamuru mapepo yaingie kwenye nguruwe. Alafu ndio maana sili nguruwe, ufunuo. Maana manguruwe yana mapepo, ufunuo. He? Umetengenezaje? Okay, huli nguruwe kwa sababu mapepo yaliingia. Na yaliingia wale, sio hao walio nyumbani kwako. Okay, tuachane na hiyo. Aha, unakunywa maji. Umesahau ya kwamba yaliingia kwenye maji pia? Bwana asifiwe. Yaani hata mwandishi hakuwa na lengo hilo, ila umeweka malengo yako. Sema ni sio wewe. Nataka niseme naacha huu ujinga, kumbe wewe sio unayefanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa Paulo hakuwahi kuandika muujiza wote aliotenda. Muujiza aliokuwa anauzungumza ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa sababu miujiza yote ilikuwa ina point kwenye huo muujiza mkubwa. Kwa sababu hatuokoki kwa sababu kuna Lazaro aliyefufuka. Tunaokoka kwa sababu Yesu alikufa na kufufuka. Na hapo ndipo tunaposamehewa dhambi. Hapo ndipo tunapokea uzima wa milele. Hapo ndipo tunapofanywa viumbe vipya. Huo ni ujumbe tunaohitaji baada ya kuona. Anasema huu ni muujiza tunaohitaji baada ya kuona miujiza mingine. Tunaelewana mpaka hapo?
Amen.
Kwa huu muujiza ni wa muhimu sana. Kwa ndio maana Luka alinarrate vizuri. Hivi unajua Yesu alikuwa akifanya miujiza anawaambia watu wasiende kusema? Kwa sababu hakutaka kujulikana kama a miracle man. Alitaka kujulikana kama a savior. Kwa, sio kwamba hataki miujiza, alikuwa anagonga balaa. Akiingia mji watu wanataharuki, jamaa kaja. Hamna kilema huko. Hamna mgonjwa huko. Sio, na angalia, Biblia inasema hakuacha kumponya yeyote aliyekuwa na oppressed na devil. Aliwaponya wangapi? Wote. Kwa sababu huo ni upendo wa Mungu kuponya. Na aliwaponya mpaka wasioamini, sawa? Kwa uponyaji sio specific for believers. Aliponya waliokuwa na haja ya kuponywa. Umeona Mungu alivyo na upendo? Wewe unataka Wakristo peke yake ndio waponywe. Alafu Mungu anataka waponye wote. Ukienda, ngoja niwaambie baba sasa shida iliyoko kwa Wakristo wenzetu. Wakienda kumwombea mtu kabla hawajaweka mikono apone, muongoze kwanza sala ya toba. Nini? Hawezi kupokea. Nani kasema? Hivi unafikiri wote ambao Yesu aliwaponya waliamini? No. No. Mchungaji mmoja alienda kumwombea mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa. Alipomwombea akapona, akataka kumhubiria, akasema unataka nini tena? Si nimeshapona, inatosha. Mungu hakujua kwamba atakana baada ya atakataa kuhubiriwa injili baada ya kupona. Alijua. Lakini sikiliza, upendo huwa haurespond wengine wanavyofanya. No. Nimeumizwa sana na mimi natafuta kuumiza. Tembea katika upendo. Bwana asifiwe. Kwa sababu baba yetu ndivyo anavyofanya. Even sikiliza, unajua alikufa hata tungali wenye dhambi, eh? Kwa hakusubiri tubadilike kidogo. Naona sasa shemeji ana mwelekeo, ngoja nife kwa ajili yake. Alikufa wakati naelekea mbali na yeye, sio karibu na yeye. Na upendo peke yake ndio unaweza kufanya kitu kama hicho. Bwana asifiwe. Sasa angalia alichokifanya Nikodemo.
Alikofanya Yesu baada ya Nikodemo kutaja ishara na miujiza, kwa sababu wao walikuwa wanapenda focus yao those miracles, lakini Yesu alipokuwa anafanya hiyo miujiza alitaka a emphasize message. Tunaelewana? Tunaelewana? Naomba tuendelee pale. Aha. Mstari wa 4.
Mstari wa 4 anasema Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Aha. Aha.
Ama kuingia tumboni mwa mama yake azaliwe mara ya pili akazaliwa?
Yeah. Kwa hiyo akataka kuuliza sasa inakuwaje sasa? Waniambiaje ya kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu? Kwa lugha anasema hivi, kwa lugha rahisi ningesema hivi, hata kama unaona miujiza, huwezi kuzaliwa upya kwa sababu umeona muujiza. Mpaka uzaliwe mara ya pili ndio utaingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa muujiza haukupeleki tu kwenye ufalme. Ujumbe ndio unaokupeleka, ambao huu ujumbe ndio unakuzaa mara ya pili. Kwa sababu yeye aliwaza mambo ya nje kama ambavyo alikuwa anawaza miujiza, Yesu akaanza kwenda ndani kwa kutumia lugha ya nje. Anasemaje mstari unaofuata? Yesu akajibuje?
Anasema Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kwa anasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa kuna mambo ambayo nataka nielezee hapo kidogo. Kusema kuzaliwa kwa maji hapa hamaanishi kupelekwa mtoni kubatizwa. Bwana asifiwe. Kumbuka Yesu anaongea na mwalimu wa sheria. Kwa hiyo lazima atakuwa anachukua maneno kwenye maandiko ya Agano la Kale. Si ndio? Si unaongea mtu kwa level yake ufahamu wake. Kwa atakuwa aliboro baadhi ya maneno kwenye Agano la Kale linalozungumza ahadi ya Mungu ya mtu kuzaliwa upya, ambayo kule ametaja neno maji. Sasa neno na pale ni kiunganishi. Tuko kwenye semina, eh? Kwenye Kiswahili inaonekana ni kiunganishi, lakini kwenye Kigiriki ni neno kai. Haiongezi upako, sawa? Si mwalimu lazima uende deep zaidi, eh? Ambayo kati ya maana yake it's not just a conjunction, lakini pia ni explanation. Kwa hiyo ongeza kusema kuzaliwa kwa maji ambayo ni roho. Hiyo unapata kama utaangalia kwenye Ezekieli 36. Huko ndo ameanza kutaja habari za kuzaliwa upya na akataja mfano wa maji akiwa anamaanisha roho. Sawa? Kwa hiyo ametoa kule. Na Titus ametaja pia, Paulo amemwandikia Tito. Naomba tusome hiyo. After rudi hapo. Ezekieli 36 mstari wa 25 hadi 27. Bwana asifiwe. Maana wengine inawachanganyaga hapo. Ezekieli 36 mstari wa 25 hadi 27. Tutasoma tu kwa haraka hiyo afu tutaenda mbele. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako unapata kitu cha kusaidia. Kasemaje? Amvuruga. Ezekieli 36 mstari wa 25. Ehe.
Anasema nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote.
Umeona eh? Ehe. Sawa. Ehe. Umefika mstari wa 27?
Huu mstari wa 25, mstari wa 26 anasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Ehe. Ehe. Sawa.
Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Mstari wa 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, ninyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Sawa. Hapo unasoma kitabu cha nabii, sawa? Ezekieli si nabii? Kwa aliandika unabii juu ya ahadi ya Mungu kwa habari ya wokovu. Tutakubaliana hiyo? Kwa alipoandika ahadi ya Mungu kwa habari ya wokovu, akataja moyo mpya, ambayo tunajua huwezi kuwa na moyo mpya kama huna roho. Halo? Na huwezi kutakaswa kama huna roho.
Tafsiri kidogo hiyo. Kutakaswa ni matokeo ya kuwa na Roho Mtakatifu. Unajua watu wengine wanafikiri Roho Mtakatifu anaogopa dhambi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa mtakatifu anakimbia kwa sababu kuna dhambi. No. Roho Mtakatifu anakuja yeye akutakase. Unajua wakati fulani nilikuwa najifunza nikasema, unajua inafika hatua inaonekana kama Mungu ni so weak kiasi kwamba akiona dhambi anakula kona. Hivi kuna daktari akiona mgonjwa anakimbia? Akikuacha utatokaje? Yaani, hey, roho atakuwa ameondoka. Umekosea. Utakuwa una roho tena. Mtumishi, naomba uniombee roho. Ule uliopokea siku uliyoamini ndo huyo huyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu baba, ngoja nikwambie tu kweli. Kuna watu baada ya kuwa na uelewa huo ya kwamba ukikosea anaondoka, actually wananukuu maneno ya Daudi anasema usiniondolee roho wako mtakatifu. Tulia kwanza. Nitakwambia mbeleni Daudi alikuwa anamaanisha nini. Sawa eh? Anasema ameondoka. Unajua akijua ameondoka, badala ya kustrive kurudi kwenye kufanya mema, wanapotea zaidi. Kama walikuwa ni wamezini na mtu mmoja, anakuwa anachukua identity ya uzinifu. Sasa sijui anaitwaje? Ni kahaba, malaya au bulaya? Sijajua ni jina gani, nani atafaa pale. Lakini atapotea zaidi. Bwana asifiwe. Lakini angejua ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yake kumtakasa, angeangalia dawa iliyopo kuliko kuangalia ya kwamba dawa imeondoka. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Ndio maana Wakristo they play weak badala ya kuplay strong. Nitaelezea ninachosema. Maana yake ni nini baba? Mkristo akiishi nyumba hapa, yeye ni Mkristo wa kanisa la ICC. Nafikiri hapa hawapo, tutajua baadaye. ICC, alafu ghafla amegundua mtu anayeshare naye mlango, lakini vyumba viwili tofauti, labda amepanga, akagundua ni kahaba, anafikiria kuhama. Kahaba yuko comfortable kukaa na Mkristo mwamini. Mkristo yuko comfortable kukaa na kahaba kwa sababu Mkristo anaogopa kuchafuliwa. Badala ya kuanza kusafisha, anaogopa kuchafuliwa. Yaani unajua, laiti ungekuwa na ufahamu wa Kristo, ungejua dili limepata mdilishaji, ugonjwa umepata dawa, ndio maana niko hapa. Ndicho ambacho utakiwa kusema. Thank God kuna kahaba maeneo ya nyumbani kwetu, ndio maana niko hapa. Sikiliza, lazima uwe juu unapofikiria ili uweze kumsaidia yeye atoke alipo aje juu ulipo. Ila kama una play weak, unajua maana yake nini? You run away. Ndio maana Mafarisayo akina Nikodemo, Mafarisayo concept ya uchafu ndio iliyokuwa inawafanya wawakimbize makahaba, watoza ushuru, kitu ambacho Yesu alikuwa play weak, alikuwa na play strong kwa sababu he is na yuko ndani yako. Ndio maana alikuwa anamuita rafiki wa wenye dhambi, rafiki wa makahaba, rafiki wa watoza ushuru, simply because Yesu alikuwa na dawa. Actually, Yesu alikuwa haambatani na watoza ushuru na makahaba ili afanye ukahaba na kama wao. Alikuwa anatembea kama mtu mwenye dawa. Ndio maana walikuwa wanaelewa injili ya Yesu, wanakuja namfuta miguu. Akasema Mafarisayo wasingeweza kutusaidia kabisa. Only you. Unaanza kuimba kama Walter nani Chilambo. Only you. Only you. Kwa sababu Mafarisayo wameshindwa. Only you. Tumekuwa na hawa Mafarisayo lakini only you. Only Jesus. Ndio maana walielewa. Sikiliza, ni kwamba tu hatuandiki ripoti za idadi ya makahaba waliobadilika, lakini makahaba wengi walimrudia Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Waliacha ukahaba. Umeona ile? Mkristo ni kahaba, unajua. Yaani daktari, unaona yule anaumwa na atakufa, japokuwa najua dawa yake. Let's change the paradigm.
We are here to affect, not to be affected. We are here to change, not to be changed. We are here to direct, not to be directed. We are the solution. Kwa sababu we have the love of a father. The same Jesus yuko ndani yangu. Yesu yule yule. Oh, Apostle, umempa namba yako shoga? I'm like, yeah. Nadili na mashoga. Sasa hivi kuna wawili wana namba zangu. Tukipita kwenye lift, yeah, can I have your dial? Sasa, no problem. Wanajua hili ni deal. Na mimi nasema hili ni deal. Tukutane kwenye madili. I have power to transform. The love of God is in me. See, tunaogopa kuchafuliwa. Sabuni wewe. Kasafishe. Hii hatari na nusu. Sijui unawalisha matango pori au matango mema. Ndivyo alivyo Bwana wako, si ndio eh? Na kuonyesha alivyo Bwana wako. Kwa akaonyesha, angalia Tito alivyoandika. Kwa pale ametoa maelezo ya kutakaswa kwa maji. Kutakaswa kwa maji ni kupokea Roho, si ndio? Yeah. Angalia Tito alivyoandika, Paulo alivyoandika kwa Tito. Alafu tutarudi pale. Wangapi wanauona upendo wa Mungu kwa hii introduction? Wangapi wanaona upendo wa Mungu unavyobadilisha?
Tito
3:4 na hadi 6.
Anasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa.
Sawa.
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Sawa. Angalia. Angalia hiyo. Angalia alivyounganisha yale maneno. Kwa kuoshwa. Ukitaja kuosha unataja maji, si ndio eh? Kwa kuoshwa. Kwa namna gani? Kwa kuzaliwa kwa pili. Unaweza ukazaliwa mara ya pili bila Roho? Hapana. Kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili. Mbele yake anasemaje?
Kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa
kwa pili,
kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Kwa bila Roho Mtakatifu huwezi kufanya upya. Bwana asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu ni provision ya kukufanya uwe mtu mpya. Bwana asifiwe. Na hiyo inapatikana tu baada ya Yesu kufa na kufufuka. Ndio maana Yohana anasema hivi, Roho alikuwa hayupo bado kwa sababu Yesu alikuwa hajafufuka bado. Kwa akifufuka anatupa Roho wake. Bwana asifiwe. Kwa kupatikana kwa Roho ni matokeo ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Umeelewa maana ya maji na Roho? Umeelewa maana ya maji na Roho? Twende mbele. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kwa Yesu anamfundisha kwamba nilipokuwa nazungumza habari za kuzaliwa usifikiri ni katika mwili. Naongea lugha ya rohoni. Bwana asifiwe. Naongea badiliko linalotokea ndani ya nani? Ya mtu. Kwa hiyo usifananishe na kuzaliwa kwa mwanamke kumzaa mtu. I'm not talking about that. Nazungumza mambo ya badiliko la ndani ya mtu. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Anasema usitajabu nilikwambia kuwa hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Akamwambia haya mambo nayoongea yanakuvuruga kwa sababu unawaza katika mwili. Ndio anasema maneno ya rohoni tutafsiri kwa lugha ya rohoni.
Yes.
Mambo ya rohoni yatafsiriwa kwa lugha ya rohoni. Bwana asifiwe. Kuinuliwa maana yake ni kuuawa kwa kuangikwa msalabani. Kwa sio wimbo wa kuinuliwa pale pale. Kama kuinua kwako ni maana ni kumtukuza, sawa. Alichomaanisha nani pale? Kumuinua Yesu. Mwana wa Adamu kuinuliwa alikuwa anamaanisha kuwekwa juu ya mti kama yule nyoka alivyowekwa. Naona mtu anasema aha, yes. Ndio maana sehemu nyingine anasema hivi, nikiinuliwa juu ya nchi nitawafuta watu waje kwangu. Basi tumetengeneza na slogan. Tuko bana jamani, Yesu. Maana tukimuinua atawafuta wote kwake. Sicho alichokuwa anamaanisha. Alikuwa anamaanisha kwamba nikifa nyomi kwa Mungu.
Ndicho alichokuwa anamaanisha. Kwa hiyo ukitaka kumuinua Yesu, nyomi waje kwa Mungu, nenda kahubiri Injili, usinyanyue mikono juu. Kwa sababu ashainuliwa na ashashushwa na yuko ndani yako. Fanya uinuzi sasa we mwenyewe. Kawainue vilema, kawaponya wagonjwa, kawahubirie na habari njema. Hiyo ndo namna bora ya kuinua, sio kwenye wimbo. Umenikasirikia? Angalia, anasema ni mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Maana yake anasema hivi, I must die. Unajua, wewe niwaambie siri hapa. Musa alichokuwa anafanya, alikuwa anahubiri Injili kwa kutengeneza yule nyoka. Kwa hiyo Musa ni mhubiri wa Injili. Kuna washikaji hawampendagi Musa. Oh, Musa kaleta Torati. Oh, Musa kaleta Musa ni mhubiri wa Injili. Tulieni kwanza. Unasomaga Mwanzo? Ndio. Baba yako ndo kaandika. Soma Mwanzo pale juu, kabla ya Mwanzo 1:1 imeandikwaje? Kitabu cha kwanza cha Musa. Alafu namchukia Musa kazi gani sasa? Mimi ni mhubiri wa neema. Neema na kweli ilikuja kwa Yesu Kristo. Alafu Musa unamjua kweli wewe? Musa ni mhubiri wa Injili na Yesu hajawahi kumpinga Musa. Actually alikuwa anamkoti Musa mara kibao. Hana ugomvi na Musa. Musa ni mhubiri wa kwanza wa Injili. Kwa taarifa yako, ni mhubiri pekee ambaye hakumnukuu mtu yeyote. Manabii walikuwa wanajibaraguza kwake. Walikuwa wananukuu kutoka Musa. Kwa hiyo ukitaka kuhubiri Injili ya kweli, anzia na Musa. Yesu alikuwa anaanza na Musa. Musa aliwapa, Musa alisema, Musa aliandika. Tutaenda huko mbele tutaangalia Musa alikuwa na injili gani, si ndio eh? Bwana asifiwe. Yes, unajua mitume walikuwa wanatumia vitabu vya Agano la Kale kufundisha Injili. Ndio, kasome Waebrania. Waebrania ni uchambuzi wa maandiko ya Agano la Kale na tunasema hapa kuna Injili. Lakini wenzako walitoa wapi? Issue ni kwamba namna walivyotoa ndio shule sasa babangu. Hello. Hello. Tunaelewana mpaka hapo watu wa Mungu? Yes. Sema Yesu ni mzuri. Anasema lengo, anasema ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Nenda kasome scenario ya nyoka wa shaba, yule nyoka aliyenyanyuliwa na nyoka waliokuwa nauma watu. Musa aliposema tufanyeje, watu wamekosea, mambo yameharibika, kwa hiyo katengeneza nyoka. It was a message. Akaenda akatengeneza ule nyoka. Uking'atwa na nyoka, ukijitahidi kupambana nao, wafwa. Ukimtazama aliyekufa, can you imagine? Unamwacha aliye hai, unatazama aliyekufa. Nafikiri kwa rahisi kidogo. Yaani nyoka anayetikisika urushi mguu, unapiga hivi. Yeah. Nyoka limekaa kama lile speaker. Ndio unalia, alafu lenyewe unajua he dead. Unajua maana yake ilikuwa ni jumbe gani? Kwenye kinachokufa ndicho kinachotoka maisha. Kifo cha Yesu ndio uzima wetu. Kifo cha Yesu ndio uzima wetu. Paulo anaandika kwa Warumi 4:25, alitolewa kwa sababu ya maovu yetu ili na akafufuka ili tupate kuhesabiwa haki. Kwa Musa alihubiri vizuri. Pigia makofi Musa. Bwana asifiwe. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, sasa kuna huyo mstari pendwa. Kwa hiyo huu mstari kwa maana jinsi hii umetokana na Musa. Halo. Kwa maana jinsi gani? Jinsi ipi? Sio trouser hiyo wala sio kitambaa. Jinsi ipi? Jinsi iliyoko juu. Ya nini? Ya mtu kuangikwa msalabani kama nyoka aliyoko juu ya mti, ndio jinsi. Kama unapenda maandiko, ukisoma kwa maana jinsi hii unajiuliza jinsi gani? Useme tu jinsi hii, unajua bwana hiyo jinsi unatoa kichwani kwako. No, iko juu. Huwezi kuanza na maelezo na kwa maana. Yaani unakutana tu na mtu anasema baba, kwa maana jinsi hii. Sasa unaweza mwanangu, jinsi gani? Unaona shida ya kwanza katikati eh? Unajua maandiko mengi, unajua kuna mistari pendwa. Mimi sipendagi mistari pendwa kabisa. Kwa sababu hayapendeki alivyokaa. Tafsiri zinazopewa mistari pendwa ni noma. Unasoma tu mstari pale katikati, kwa maana jinsi gani? Hutaki kujiuliza. Unaziba akili. Actually, kuja kanisani haikuzuii kutumia akili. Halmashauri ya kichwa isiende likizo.
Jiulize swali. Ukijiuliza akili naelewa, ndio maana moyo unaamini. Lakini ukitaka ibypass akili. Sasa kwa nini Mungu hajakumba robot? Ama akashika remote. Zing, ingie moyoni, zing, itoke. No. Ndio maana tunatakiwa tufundishe. Semina ipo kwa sababu una akili. Tukuonyeshe kicho kwenye roho yako, ili na akili yako ikamate, ili uweze kufuata vizuri. Hiyo ndio lengo la ndio maana Mungu amekupa halmashauri ya kichwa. Actually Wakristo wanafikaga mbali, mambo ambayo yanatumia akili hawataki tena kutumia akili. Unagombana na mtu, unaingia kwenye maombi. Mpigie simu, mwambie, "Baby, what's the problem? Nisamehe sweetheart, dear." Baba, nakamata roho ya hasira. Nakamata, nafunga, nainamisha, nainua, nakurunguta, napiga makofi. Hey! Mchukua tu simwambie, "My dear, nilikuwa nimekosea. Basi nimeelewa. Hata mimi pia nahisi nitakuwa nimekosea, tusameheane." Ngoma imeisha. Lakini huko kwenye maombi unaenda kupatana kwenye maombi. Kwani umekumbana na Mungu? Bwana asifiwe. Mistari pendwa ni noma. Hivi kwa mfano ukaandikiwa barua na mpenzi wako, kuna mstari uko pale pale katikati. Unaandika hivi, "Basi nikaamua tuachane." Unaanza kutoa machozi. Basi naomba tuachane tu. Katikati hiyo kwenye barua. Juu inasemaje? Soma. Juu inasema, "Nilipoona hatuendani na yule jamaa, tumekaa mezani tukaongea mambo hayaendi vizuri. Basi nikaamua tuachane. Ndio maana nikaja kwako mpenzi wangu. Kwa kweli naona kama nimefika penyewe. Sina shida kabisa na moyo wako, naona una upendo wa kweli, hakika utakuwa mume wangu." Imeisha hiyo. Angalia mstari ulionyofoa kule. Umekuliza. Na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Unasema wakati kwenye chumba cha mtihani. Soma juu yake. Najua kudhiliwa. Najua kuongezewa. Najua kulala njaa. Anajua yote. Alafu akasema ngoma hizo zote mimi naziweza. Maana yake unasema hivi, nikipata A fresh, nikipata F fresh. Nimekosea? Ndio, ndicho anachomaanisha. Lakini kwa sababu unapenda Wafilipi 4:13 na unataka kujua juu kunasemaje, unahangaika nao hivi. Unashika mstari pendwa unazunguka nao. Let's be serious. Soma 12. Anasema najua kupata na kukosa. Okay. Unaingia kwenye chumba cha mtihani unasema najua kufaulu na kushindwa. Alafu actually sio kwamba ule mstari hauna maana, unao. Ule mstari unatufundisha nini? Kama tungekuwa makini vizuri bila kunyofoa. Ule mstari unamaanisha hivi, wakati wowote we are stable. We are content. Maana yake mwamini Mkristo akishindwa jambo hawezi kusema nimeisha. Anasema bado iko njia nyingine, naendelea mbele. Akiwa mfuko hausomi, yuko stable. Akili yako iko fresh kwa sababu anamtazama nani? Bwana. Akiamka hatakuwa na msongo, anasema I know, I trust the Lord, I have him. Ngoja nirudi tena kazini, nipige tena. Biashara hii imeshindwa, ngoja nirudie tena, maana nitatoboa tu. Hiyo ndio maana ya lengo leo mstari. Lakini pia hata ukiwa nazo hauinui shingo. No, your character doesn't change because you have or you have not. I am stable. Sema niko fresh. Sizungushwi na mazingira. Kwa sababu furaha yangu haitokani na mambo ya kitambo. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii. Maana yake hata angegoma kutii bado kuna furaha ambayo mnayo. Anasema furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa lugha rahisi, hilo la kuandikwa mbinguni ni la muhimu sana kuliko kutiiwa na mapepo au kutotiiwa na mapepo. Ndio maana furaha ya mwamini ni ya wakati wote. Ndio maana Paulo ana ujasiri wa kusema furahini, tena nasema furahini. Sehemu anasema hivi, be rejoice always. Maana yake furaha yako haitoki na mambo yanayokuzunguka. Ndio maana anasema furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Always I am at peace. Always. Tusimame. Haleluya. Tunaye Bwana.
Kuna ndugu nilikuwa najua kama hana hela, naweza kujua kama anayo au hana. Akisimama, ukienda kumsalimia anakuambia, "Dogo, una shida gani? Mbona kama unachoka choka hivi?" Unajua hapa nikimuomba hata 100,000 atanipa. Ila siku ana ukienda tu, mbona kuja kuja hapa? Unajua hapa mpunga upo. We are stable. Stability yetu haitokani na mambo yanayotuzunguka. Yule tuliye naye. Sema yule tuliye naye. I have the Lord. Naomba tumwabudu Mungu. Naomba tu useme, umwambie wewe ni mwema. If you can speak in tongues, fungua kinywa chako mwambie, "Ah, you are good, Lord." Father, we thank you. Asante kwa sababu ya upendo wako wa ajabu. Asante kwa sababu ahadi zako ambazo ni za milele hazibadilishwi na mazingira tulio nayo. Wewe ni Mungu uliyejaa upendo. Wewe ni Mungu unayewapenda watoto wako. Wewe ni Mungu ambaye haina haja ya kusema I love you, kwa sababu umemtoa mwanao kama kithibitisho cha kwamba unatupenda. We know kwamba unatupenda. We know that you love us. Tuna uhakika na upendo wako. Upendo wako ni halisi kuliko hisia zetu. Nataka tuimbe wimbo. Sedekia aliwahi kuimba, napenda kuimba fadhili zako. Daudi alikuwa anatabiri habari za mambo ambayo Mungu anayafanya. Akasema kwa maana fadhili zako ni za milele. Huo wimbo ulivyoimbwa kwenye hekalu, nguvu za Mungu zilijaa kwenye ile nyumba. Why? Kwa sababu Mungu ana confirm ya kwamba fadhili zangu si za kitambo. Fadhili zangu ni za milele. Wema wangu sio wa muda mfupi. Wema wangu hata kama hisia zako zinagoma, Mungu ni mwema wakati wote. Napenda kuimba fadhili zako
zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
Napenda kuimba.
Napenda kuimba.
Mwabudu Mungu. Nyanyua mikono yako juu. Mwambie, I'm singing because you are good. Fadhili zako ni za milele.
Milele yote.
Rakobashetele manda lokos. Rekabo sheketele bakosh. Rakebo sayamanda lakos. This is your love, Father. Napenda kuimba. Napenda kuimba
fadhili zako
fadhili zako,
zinazodumu
fadhili zako
milele yote.
Eh, Baba, yeah.
El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
Napenda kuimba.
Napenda kuimba fadhili zako
Zinazodumu,
zinazodumu
zinazodumu
milele yote. El Shaddai, muweza yote,
Hallelujah.
wewe ni mwema, hufananishwi.
Watu tenda yaliyo mema wakitarajia
malipo mema, huwapendelea walio wao,
lakini sio baba yetu.
Lakini wewe Bwana si kama wao.
Watu tena
Watu tenda yaliyo mema,
wakitazamia
wakitarajia malipo mema, huwapendelea walio wao.
Lakini wewe,
Lakini wewe
Sio mwanadamu. Woo! Napenda kuimba.
Napenda kuimba fadhili zako
Fadhili zake sio za kitambo. Yeye anadumu, Mungu mwenye fadhili. Yeye ni Mungu mwema wakati wote. Yes.
Wewe ni mwema. Say, say, napenda kuimba
Kuimba fadhili zako
zinazodumu, zinazodumu milele yote. Elishadai, Elishadai ni mweza yote. Wewe ni mwema. Hebu mpazie Bwana sauti yako tena, mwambie Bwana, napenda kuimba hey, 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 zinazodumu milele yote. Come on, milele. Elishadai, Dai ni mwema, wewe ni mwema. Hebu kwa mara nyingine paza sauti tena ya ushindi. Say, napenda kuimba, napenda kuimba zinazodumu milele yote. Elishadai, wewe ni mwema. Hebu sasa kwa maneno ya kinywa chako mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako.
Wakati unaendelea kuomba, hebu endelea kuomba, hebu endelea kuomba. Inawezekana kuna hali ambayo umesha approve ya kwamba hivi ni Mungu anavyonifanyia hivi. Una ugonjwa kwenye moyo wako ambao ulikuwa unaamini ya kwamba labda Mungu ndo amenipa huu ugonjwa. Nataka nikwambie, it's not God. Fadhili zake ni za milele. Wema wake haujawahi kubadilika. Ni sisi tu hatukufahamu moyo wake. Lakini God loves you. Mungu anakupenda. Nataka uanze kuidharau hiyo hali. Don't say huu ni ugonjwa wangu. No. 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 Huna identity kwenye ugonjwa. Identity yako ni Kristo ndani yako. Identity yako ni ya baba yako aliyekuumba katika roho. No. Hautoki nao nje ya huu ukumbi. You cannot get out of it. Kama unaumwa, nyanyua mkono wako juu. Jesus. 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 Hata kama unasimama kwa ajili ya mtu ambaye anaumwa, just nyanyua mkono wako juu. Herakoshe. Mwivi ndiye anayekuja kuharibu, ndiye anayekuja kuua, lakini uzima tele, uzima tele ni kazi ya baba yetu. Receive now. Pokea uponyaji sasa. Pokea uponyaji sasa. Pokea uponyaji sasa. Baba yako anakupenda. Baba yako anampenda huyo mtu anayeumwa. Hata kama sio mwamini, Mungu anajisikia vizuri kuponya, ndio tabia yake. The sickness is disappointed already. Yesu aliyekuwa anaponya hakuwahi kubadilika. He is not in the grave, he is living with us right now. Pokea huo uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. No.
Mateso, ondoka kwa jina la Yesu. Baba yetu anatupenda. Huo ugonjwa hujatoka kwake. Adui, mwachilie mtu huyu. Uzima mkamilifu ndani ya mwili wake ni zaidi ya ripoti ya daktari. Receive right now. Receive right now. Receive right now. In Jesus' name. Jesus.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru jioni ya leo kwa ajili ya neno hili la ufunuo wa upendo wako katika maisha yetu ambao tayari umemiminwa ndani ya mioyo yetu kupitia kazi ya msalaba ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tupe neema ya kukulia upendo huu, e Mungu wetu. Tupe neema, e Bwana, ya kutembea katika upendo huu, kuishi katika upendo huu, ili tudumu kukufanania wewe, Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa ajili ya neno hili. Ninaomba lipate mizizi katika vilindi vya mioyo ya watu wako, na hata matunda yake yadhihirike katika fahamu zetu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu mshangilie Mungu wako. Wangapi mmepokea kitu jioni ya leo? Ngoja nikwambie kimoja ambacho mimi nimekidaka. Vingi nimevishika. Lakini tumeambiwa kuna tabia ziko ndani yetu ambazo sio za baba yetu, hazimfananii baba yetu. Tujifunze tabia hizo kuziachia, maana sio za kwetu. Kuna tabia tumezishikilia, tumezikumbatia, tumezing'ang'ania na zinatusumbua kweli, wala sio za kwetu. Oh, unajua bana, hasira huwa ipo kwenye familia yetu tu. Tangu Yesu alipokuja moyoni mwako, alikata huo mzizi wa hasira, sio tabia yako tena. Haleluya! Mungu na atusaidie. Wiki hii iwe ni wiki ya kuviachia vile ambavyo havitokani na baba yetu. Tushike vile ambavyo Biblia inasema tunakulia imani hata kuelekea na kufikia utimilifu wa kimo cha Kristo, kumfanania yeye zaidi. Na msingi wa kwanza ni upendo. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Naamini